Unaona? Bibi. Bibi. Nini unafanya ndugu yangu? Eh?
Mpoto.
Mpoto nini?
Nilikuwa nashukua jembe nilificha pale, nimelikuta hivi, sikuta
Bibi, nimekuona mwanzo mpaka mwisho.
nilifanyaje?
Ulikuwa unajisaidia pale.
Aka.
Hapa hujafikia, tukafukue pale. Tukafukue. Mara ngapi tunazungumza masuala haya bibi? Eh? Hebu niambie Bibi Kiroboto.
Mbona
Nyumbani kwako una choo wewe? Hebu fikiria ndugu zangu wa Tanzania. Kila baada ya sekunde 30 mtu mmoja anafariki dunia kwa sababu ya magonjwa ya tumbo tu. Eh? Kuhara, usikimbie, subiri. Nazungumza na wewe Bibi Kiroboto. Usikimbie, unaenda wapi? Watu wote wanakuona kwamba umejisaidia kwenye kichaka. Hiki kinyesi unachokiweka hapa kila siku, kinakwenda wapi? Eh? Mvua zikinyesha kinakwenda wapi? Kinyesi hiki alichokiweka pale Bibi Kiroboto, watakuja mifugo, watakuja watakula. Bibi Kiroboto mwenyewe hapa sasa hivi ametoka kujisaidia, atakwenda kumlisha mtoto wake pale mchanga nyumbani. Una
siku peke yangu, siku peke yangu. Kijiji kizima hiki ndi kazi yetu hii.
watu wana vyoo, si ndio? Bibi Kiroboto, jenga choo. Kujenga choo kilichokuwa bora hakuhitaji gharama yoyote. Ukijenga choo tutanusuru taifa hili, utanusuru kizazi chako. Magonjwa ya milipuko yakitokea tu yanaanzia nyumbani kwako. Kila siku mnatusumbua tu hapa kijijini. Acha, jisikia aibu. Ah.
Aha. Uondo wa ngoma kumbe uingie ushezi. La kuwa na choo kizuri hivi. Sasa hivi safi na choo changu. Nilifikiri kuna gharama, kumbe hakuna hata gharama kubwa.